I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course because I have an assignment to transform Kenya. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri. Mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation, na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must, hiyo assignment lazima nifanye. Ama namna gani jameni? Tumengojea miaka nyingi bwana, story ni imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years haijafanyika. Universal health coverage for 30 years haijafanyika. Ni kweli ama si kweli? This is the time to do it. And I am the person to do it. Singojei mwingine. Huyo mwingine atakuja kushikilia huko asonge naye, lakini mimi ndio nitakaza kamba hapa mpaka ifanyike. Sijui kama tunaelewana my friends. So tuendelee namna hiyo, tufanye kazi na mimi nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tushirikiane. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa wa ndugu zangu, mbali na mipaka ya chama tumekubaliana we must transform this nation together. Ama namna gani jameni? So we must work together.